Yes, mambo vipi wadau? Burdan is burdan. Of course mlishazoea hivyo, mkisikia mnajua hii ni duru za kuaminika courtesy of www.ppp.tv. Mimi hapa naitwa Alasi, ukipenda unaweza niita Mugenge kwa mitandao ya kijamii, tuzidi kuongea pale at Alasi Genge on Instagram, TikTok and Twitter. Facebook page very simple, ALA-C. Mambo ni mingi, masaa ndo machache, manake leo kwanza mitaani ni kumoto. Twende kazi, straight to duru. Okay, tuongee haya manake ikifika kwa duru lazima tuongee. A side chick sues a sugar daddy, takes him to court for failing to take care of her, demands a car, cash and 2 years rent. A side chick, mpango wa kando. Hii dunia ipasuke bana, ipasuke sasa, manake each and every day lazima kuna saga ya hawa watu tunaita mipango ya kando. So now a side chick sued a bank manager. So this guy is a bank manager, yes, and if you think I'm kidding, ingia kwa site pale www.ppp.tv. So wawili hawa, let me break it down for you. Wawili hawa wakapatana, wakaagree, okay, si unajua niko na bibi? Ndio. Si unajua hatuwezi waona sasa? Ndio. So this is what we will do. Ni agreement verbal, haikuwa signed. So tutafanya hivi, yes, mimi na wewe tutaingia kwa makubaliano, nitalipa rent yako miaka 3 utat, nitakubuyia gari, nitakupatia allowance ya about 30,000 every month, na pia nitakupatia kitita ukaanze biashara. And so safari inaanza moja kwa moja, side chick na mubabas. Mwaka moja ikaisha. So gari mbabas alinunua, but of course akaandikisha jina lake, so si jina la msichana. Haya, tumeenda mwaka moja hapo September 2022, mbabas akaona ai, probably this my guess would be labda mubaba aliona another piece, another side piece somewhere else, and akaona ai, tusonge. So kutoka September ile 30K ikakatika. The chick discovers that kumbe hata gari iko kwa jina ya mbabas na akakatazwa kuitumia. Kwa agreement ilikuwa nitaacha bibi yangu nikuje nikuoe. Hey, hey, side chicks, mlisikia wapi? Nyinyi mlisikia wapi? Nataka mniambie. So now the side chick ako kotini pale Accra High Court, and of course January 27th Mbabas alijiwakilisha pale kotini. Kesi bado inaendelea, and now the Chile demands for rent ya miaka 2, manake mwaka mmoja ilisha nini. Ana demand ile 30K ifanywe hesabu kutoka September apigwe yake. Ana demand gari ichenjiwe kwa jina lake. The Chile is even demanding that Mubabas awache bibi yake, and nitarudia tena, wewe ulisikia wapi jamaneni? But anyway, to read about that drama, kimbia pale kwa site. The chick is Deborah. Deborah has also accused the defendant of abuse, sexual harassment, maltreatment, exploitation and also lowering her reputation. First and foremost, uliachwa. Ukiachwa achika. For a whole 1 year, you didn't step forward. But now, this is attached kwa zile demand zako unataka mbabas atimize. Mwaka moja huku jua unaexploitiwa. But anyway, sisemi kitu. Ukitaka kujua mengi kuhusu hiyo story, of course iko pale kwa site www.ppp.tv. Lakini kwa sasa turudi hapa nchini. Ukistaajabu ya Ghana utafanya nini ya Mulamwah? So there's this lady by the name Faith Vaati Musyoki. Alionekana ameshika kiposta hivi akisema, Mulamwah, nataka unioe, mimi ni wife material kutoka Ukambani. I am Faith Vaati Musyoki aka Zubeida. Nikikuona kwa picha sipati usingizi. Ameweka namba yake ya simu pale. Yes. What do you think about that? I know Valentine's is approaching, but I sense desperation. I sense clout. If this is not Mulamwah trying to work reverse, then I guess some of these ladies need msaada, wanahitaji kusaidiwa, manake ikifikia ni pahali haumjui mtu, unamuonanga tu kwa social media, unaonanga alasi kwa DURU ZA KUAMINIKA kila siku, unaamua wacha nishike hili bango hili niseme alasi nakupenda. I think ikifikia hapo kuna shida, but guess what, hiyo bado. So now the lady Zubeida claims that her dowry ruracio, yes, is 1 million Kenya shillings. So if Mulamwah pia akona hii, aende Zubeida ni 1 million peke yake, and of course wataanza kuishi pamoja. Wow, this is interesting. Yes, and of course kusoma hizo details zote unaweza kimbia pale kwa site www.ppp.tv. Tukiachana na ya Mulamwah, actress Jackie Vike tunamjua. Yes, this funny friend of mine huyu hapa. Yes, we've seen her grow. Yes, wenye wanamkumbuka kutoka kwa Papa. Yes, alikuwa pale na kamisi yake. Tumemwonanga sana. And one of the most interesting thing na Jackie ni that akiwa in character na kamisi yake, yes, unajua kamisi, watu waliangusha kampuni za kamisi. The only person mwenye ameshikilia kampuni za kamisi ni Jackie. The only person in Kenya, yo, hata labda in the world ni Jackie. But anyway, that was just a by the way. So now we've seen her grow. Akiwa in character, ako in character. Akipiga luku, amepiga luku. And actually, if you ask me, she's one of the most well-dressed celebrities we have. But now, actress Jackie Vike lands an ambassadorial job with Ministry of Health. Wapi shangwe? Wapi makofi? Wapi makofi? Manze, this is ajab sana, ajab sana. And yes, for those wenye hawamjui kama Jackie, mnamjua kama Awinja. It's the same person. Naongea kuhusu, tuko kwa page moja. Yes, page moja. Yes, I'm talking about the same person. Yes, ni Jackie Vike ama Awinja. Yes, aliweza kutangaza the new appointment pale kwa mitandao, and it is amazing. Each and every time our artists, manake acting pia ni art, our artists are winning, inafaa kuwa celebrated. And of course, moral sana Jackie, I'm sure that you won't disappoint us. As much as sio sisi tumekupatia kazi, but yes, I'm sure you won't disappoint us. But tukiendelea hapo, oh, there's a lot about actresses. Tuachane na Jackie and let's talk about one Lydia Gitachu. Lydia Gitachu is also an actress. Yes, tumemwona kwa Tahidi, tumemwona wapi kwa Makutano Junction, tumemwona wapi? Yeah? Mnamwona wapi kwingine? Niambie pale kwa mitandao. Yes, she is a popular actress anyway. And watu hupitia. Nataka kwanza tukubaliane, watu hupitia. Mkiniona hapa kila siku nikiwapeleka na rada hapa nikijaribu kujichocha, Behind the scene you don't know what's happening, you don't know what's going on kwa life yangu. So that's why kitu ya kwanza, and as fans fai kupressure sana watu wetu kwa mitandao, wale keyboard warriors, kimbia pale, nimepost tu picha hivi, labda hata kakofia akajakaa vizuri, unaanza kunipasha pale mitusi, and you don't know ni nini kofia, labda niligongwa hapo, so siwezi vaa kofia vizuri. I'm just saying, yes. So it's very important tuache kubash, tuache kutroll our celebrities. Manake, listen to her story. Yes, my mzungu ex-boyfriend almost threw me off fifth floor to die. That is Tahidi actress Lydia Gitachu mwenye alifunguka hivyo. And ukisikiza the whole story, manze ilikuwa ni noma. Says that imagine one wants to throw you kutoka fifth floor, hata first floor manze, yani each and every time inafikanga hapo, mtu anakuwa violent. I always advocate for leave, step out. Wacha nikwambie, sisi men hatuko 12 kama nini disciples wa Yesu. We are not. Wasichana pia, boy child, wacha nikuongeleshe, wasichana pia hawako 12. In fact, the ratio is higher.
You know what I mean? So ikifika ni pahali unaonyeshwa unanyimwa amani, chomoka. I always tell you guys, kwa nini unaruhusu mtu hata kama anakupea pesa, yes, lakini kwa nini unaruhusu mtu akupatie pressure? Why the pressure though? Niambie pale kwa mitandao ya kijamii at Alasi Genge, and of course, big up to Lydia Gitachi for stepping out and sharing this, manake you are so influential and I believe kuna watu umeweza kutia moyo. So and if anyone out there are experiencing the same, it's always nice to step out, speak up, and of course share. Yes, to read about that, kimbia kwa site and niambie your comments on the story. Aha! Najua shule zimefunguliwa, watu wamerudi shule and this is interesting. Kwa nini haikufanyika wakati wetu? No, I'm just saying, lazima nijitetee. So, is it a good thing or a bad thing? I shoot that question first. Now, wacha nikupeleke na rada. Education CS bans morning and night preps. Says classes should begin at 8 and end at 3:45 p.m. Wolan. Wolan. Sisi tukiamka enzi zetu lazima tungeamka 4 ukule shower. Okay, hapo kwa shower kidogo. Lazima tungeamka mapema. By 5 ulifaa kuwa seated daro, umetulia tu, umerelax. Now, what's happening between 5 to 8? Inamaanisha wanaamka 8 ama what's happening? I don't understand this because ukiban preps, morning and night preps, inamaanisha watu hawarauki. I take back my sentiments. No, sio poa. Ukishaingia kwa hii dunia ndo utajua umuhimu wa kurauka. By kuingia kwa hii dunia namaanisha when you've sio kugraduate, you've left high school ama whatever. High school ni kugraduate? Hapana. Ukishamaliza high school, ume step into the world, utajua umuhimu wa kurauka and starting your day mapema. So I totally disagree with the CS. Yeah, maoni yangu ni preps zirudishwe. I don't know what you think about that, but I can imagine huu muda wote and burning also za jioni, what's going to happen from 3:45? Wakikula tena wanarudi kulala. What's happening? Nipelekeni na rada manze. I don't know. Let me try and read a few comments. Naona hapa Sami Kioko anasema alingoja tu tumalize. Sami Kioko, for those thinking ni yule comedian, ni yule, ni huyo huyo huyo. Vince on the beat anasema mzazi wangu sijui ako na maoni gani juu where. Aha, let me see. Naona nikirudi high school sasa, that is Crimson 254. Why now? Time tumeshatoka. It's a good thing. It's not a good thing. Yes, we niambie what you think about that pale kwa mitandao ya kijamii. And other news, Prezzo's message to Kenyans, Kenyan artists who are lying to their fans for clout. Mmoja wao akiwa, by the way, I told you guys, niliwaambia that Emma Jalamo and Nika the Queen ilikuwa ni clout. I predicted that. I saw that coming. Sababu Kenyans with some, I don't want to call it cheap, but yes, cheap clout. Niliona, and I believe that Prezzo is talking about the same thing. Aliweza kutupia kwa mitandao na akasema, if these new cats knew about the story of the boy who cried wolf 3 times and what transpired the third time, then they would refrain from using clout before releasing a single. If you know, you know. And I share the same sentiment. Wacha nikwambie, there's something about kitambo. By kitambo namaanisha enzi Prezzo, enzi Nonini, Jua Kali, Pilipili and all, enzi za Chaguo la Teeniez. That was when clout was clout. I remember there's a time Prezzo hired a chopper kuingia nayo Kani. Now that was clout. Hiyo ni clout imeenda shule, haikuwahi weza kuonekana before in the history of Kenya, ikaonekana mara hiyo. Msanii ameingia na chopper. And from that time Prezzo was branded the king of bling. Sasa hiyo ni clout. Sasa hiyo ni clout. And talking about clout, tuingie nchini Tanzania 255, whereby Rayvanny is being spotted with Feza Kessy. Feza Kessy is allegedly, yes, nawekanga alama za Hii si dukuduku, hiyo hiyo alama. Inasemekana Feza Kessy amekuwa akimdate Harmonize. We also the jam they did together. Feza was in the video, waliweza kufanya vitu kadha kadha ambazo kwa video naweza omba ukazione pale kwa YouTube, manake haiwezi chezwa hapa kwa TV. And now Rayvanny is being spotted with Feza and kwa comment section wakipost naona tu Harmonize anasema, "No matter what, no matter what, I still love you no matter what." And of course Feza Kessy akaingia kwa comment na akasema, "It's savage times, savage times, savage, savage." Sijui wawili hawa wana nini, manake I said some competition ni healthy, but hii ya kushindana hadi kwa manyumba, ah, sidhani, sidhani mwanangu, sidhani. We niambie what you think about that. Of course I go by the name of Ala Si, ukipenda unaweza niita Mugenge. Tuzidi kuongea kwa mitandao ya kijamii, ALA-C on Facebook, Instagram na TikTok na Twitter @AlaCGenge. And of course usahau PPP TV across all social media platforms. This has been Duru. Tupatane kesho, same place, same time, different durus. Tumekafunga.
Tumekafunga, wanabanjuba na wanakatika, wanacheka sana.